Kudanganyana Tanzania, lakini nimejua Irani kafanya kweli. Hapo ulipo waulize vijana 10 wa Kitanzania, wa kike na wa kiume, ni taifa gani mko tayari kupata uraia na kwenda kuishi maisha yenu yote kama mbwa? Vijana wote 10 atakwambia Marekani. Tanzania ndio taifa lenye mashabiki wengi wanaoipenda Marekani. Taifa lolote likiingia kwenye vita na Marekani, Watanzania wako upande wa Marekani. Hata kipindi cha Gaddafi walikuwa upande wa Marekani. Hata kipindi wazungu wanasema Magufuli ni dikteta, walikuwa upande wa Marekani. Kipindi cha Saddam Hussein walikuwa upande wa Marekani. Tanzania wengi. Na hata hii vita walikuwa upande wa Marekani na Israeli. Sasa imekuwa kinyume. Israeli kanyukwa, Marekani kanyukwa. Mpaka sasa hivi kuna watu wa Israeli wamekimbilia Syria na Misri, wamerudi kwenye utumwa. Sijui nani atawagomboa na Musa hayupo kuwarudisha Israeli. Hawa jamaa vyombo vyao vikubwa kama Deutsche Welle, DW ile ni ya Mjerumani, BBC ya Mwingereza, CNN Marekani. Hawa jamaa vyombo vyao vina idhaa zote za lugha kubwa duniani. Kuna DW Kiswahili, DW Kiingereza, DW French, DW Italian, DW China. Ukija BBC kuna BBC English, BBC Swahili, BBC German, yani lugha zote kubwa. CNN hivyo hivyo. Kwa hiyo wakiamua kukuchafua kwamba huyu jamani dikteta hafai, sijui tumpige, unachafuka dunia nzima, kama alivyomsingizia Gaddafi kati alikuwa rais bora. Leo Libya wanalia. Kumbukeni wataalamu wa mambo ya kisiasa na kivita, Rais wa Rwanda Kagame alisema kwenye kongamano moja lilifanyika Kigali, Rwanda, mbele ya wakuu wote wa nchi za Afrika kwamba jamani, Afrika tusio wajinga, na sisi vyombo vyetu vya habari viwe vikubwa duniani kama vya wenzetu, sababu vya wenzetu wakiamua kutuchafua wanatuchafua. Sasa tuulizane, TBC inaonekana wapi? Kuna TBC Swahili, kuna TBC Germany, kuna TBC Ufaransa, KBC ya Kenya. Kuna lugha hizo. Hawana hata tawi Tanzania. TBC hawana hata tawi Kenya. UBC Uganda hawana tawi hata Malawi. Vyombo viduchu ndio.